Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim mathalu ljasadi wahid, mathalu ljasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira ljasadi fi ssahri walhumma. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu lmuminina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana huruma kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole kwao. Yani hivi ndivyo inavyotakiwa kwa waumini wawe. Anasema mfano wake mathalul jasadi ni sawa sawa, yani mfano wake sawa na kiwiliwili, yani kiwiliwili chako wewe binadamu mmoja, kiwiliwili kimoja tu mfano wake ni sawa sawa na kiwiliwili kile kimoja tu, yani mwili wa binadamu manake mfano wake. Idha shtaka minhu, kinapopata maumivu katika kiwiliwili hicho cha binadamu, udhun, kiungo kimoja tu, yani wewe mwili wako kidole au jicho au mkono au mguu au pua au jicho lipate maumivu katika kiwiliwili chako, tadaa lahu, basi hupelekea kwa maumivu yale saira aljasadi, kiwiliwili chote. Maumivu yako ya jicho haitoishia kwamba jicho linauma tu, lakini ule maumivu yale yatawepelea katika kiwiliwili chako chote kizima, mwili wako mzima wote utapelekewa na maumivu yale ya jicho tu au kidole tu au mguu tu au mkono tu au kichwa tu. Kwa hiyo inapelekea kwa vipi? Bisahari, kwa kukesha usiku, walhumma, na kupata homa. Homa itapokuja inakupata mwili wako mzima, haitopata kwenye kidole ambacho kinauma. Homa itapokuja inakuingia wewe katika mwili mzima, haitokuja katika kichwa ambacho kilikuwa kinakuuma, au penye kijeraha umepata katika mguu. Homa ikija mwili wako wote unashirikiana. Kwa hiyo na mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuoneana huruma kwao, kufanyiana upole kwao, ni mfano wake sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafananisha sawa sawa na jasad, kiwiliwili cha mtu kimoja ambao kinapopata maumivu kiungo kimoja katika kiwiliwili kile, basi maumivu yale hupelekea katika kiwiliwili kizima kukesha na kuwa na kupata homa na kukesha, kukosa usingizi usiku. Hii ndio hali ya waumini wanavyotakuwa wawe, na ndivyo wanavyolivyokuwa waumini, khilafu na tulivyo sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anamuonea husda mwenziwe na chuki mwenziwe, hana mapenzi na mwenziwe, anamuona kama sijui adui yake. Hii ndio hali ilivyo na imejengwa na sisi wenyewe kutokufahamu Uislamu wetu, wala hatutaki kujua dini yetu. Kila mtu anashughulika na yake, anavyoona yeye sawa ndio anaona sawa. Kwa hiyo tunaacha haya mapenzi. Leo kuna watu ukizungumza kwa Uislamu wapendane, anahamaki, utapendana vipi? Yule msoka dhalimu, yule kafanya hivi, mapenzi yatatoka wapi? Basi wewe angalia kwanza kile cha kufanya, kitu gani urudishe hali ibakie, usiende kinamna hiyo. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Waislamu wanataka kuwa kitu kimoja, waoneane huruma, wataatufi bainahum. Sio wewe tena umuone Muislamu mwenzio unamuona ana shida, wewe unataka ndo mkandamize. Sio wewe unamuona Muislamu mwenzio ana shida unashinda kumsaidia. Sio wewe unataka apate tabu Muislamu mwenzio, unamtafutia matatizo makusudi, unakwenda kutengeneza matatizo ili umtaabishe wewe Muislamu mwenzio. Hii ghairu jaiz, haijuzu kufanya hivyo. Hadha, huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia hadithi hii ambayo ipo katika Sahih Bukhari. Hadithi ipo katika kitabu chake, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa waumini kama jasadi, mfano wa kiwiliwili kimoja tu, idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasad fi sahri wal humma. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.